Umwamini yeye, tena ujaliwe kumfanya yeye kuwa tumaini lako,
Believe in him. Again, be enabled to make him your trust.
hutatahayarika.
You will never be ashamed.
Na ndivyo anavyosema hapa.
And that is how he says in the Bible.
Wengi hamfanyi yeye kuwa tumaini lenu.
Many don't trust in him.
Mnachangamkia kwa Mungu maana umeona mema,
You are chanting to God because you see good things, because you've eaten and filled.
maana umekula umeshiba. Lakini karo ikiwa na ugumu umekosa amani,
But if you don't have the fees for your children, you lack peace.
huoni tena Mungu yuko wapi, umekosa amani tayari.
You don't feel God is around. You've already lacked peace.
Hapana, wanaomtumaini Mungu hata kukachelewa mema utaona wako pale pale tu, pale pale tu.
No, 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 no. Those who trust in God, even if they are led to good things, you will see them in the same space.
Tusomee 125 Zaburi.
Read for us Psalms 125.
125 Zaburi.
Psalms 125.
Anza hapo kwanza tu hapo.
Start from verse 1.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake, tangu sasa na hata milele.
Basi.
They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth, even forever.
Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele.
Those who trust in the Lord are like Mount Zion, that can't be removed forever and ever.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana naye anavyowazunguka watu wake ambao wamemfanya yeye kuwa tumaini lao, ambayo wamemfanya yeye kuwa tegemeo lao, uzima wao, kufanikiwa kwao, amani ya watoto wao, kusoma kwa watoto wao, mashamba yao.
Like mountains round about Jerusalem, that is how the Lord too can go around his people. Those who have made him to be their trust, those who have made him to be their dependence, their wellness, their prosperity, the peace in their children, their children's school, their farms.
Amen.
Amen.
Wamemtumaini yeye.
They have trusted in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona furaha yao inadumu.
You will see their joy enduring.
Si rahisi watu kama wale kumtenda Mungu dhambi.
It's not easy for such a people to commit sin against God.
Hata hutawaona huko.
In fact, you will never see them in that mood.
Hata kama wana upungufu, hawataiba cha mtu, hawatatumia uongo, maana wana upungufu.
Even if they get to deficiency, they'll never steal somebody's item. They'll never deceive anywhere because they get to deficiency.
Wanamngoja yeye.
They are waiting for him.
Hata katika upungufu wao utaona hawakosi kumtolea Mungu.
Even in their deficiency level, they never fail to offer to God something.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wanaonyeka, wanahubirika,
Again, they receive warnings. They are receiving preachings because they have peace that the preachings have come from God whom I trust in.
maana wana amani ya kwamba hayo mahubiri yametoka kwa Bwana Mungu yule aliye tumaini langu. Hayo maonyo ni kwa ajili ya uzima wangu.
The warnings are meant for my wellness.
Wanakubali kurudiwa, wanakubali kuonyeka, maana wanaamini maonyo hayo ni ili huyo ninayemtumainia nisimkosee, niwe sawa kwake.
They accept to be reproved. They accept to be warned because they believe these warnings. God whom I trust in, I should not wrong him and I should be very okay before him.
Wanapokea maonyo, wanapokea mafundisho.
They receive the warnings. They receive the teachings.
Amen.
Amen.
Basi mimi nikamfanya tumaini langu Mungu wa baba Misha na mama
That is it. I made God of the Founder Father to be my trust.
tangu ujana mpaka kesho.
From my youthful time, even tomorrow.
Ijapo nilikuwa na tabu nyingi na dhiki nyingi na fedheha nyingi na tabu nyingi maishani mwangu kwa sababu ya laana, lakini nikamfanya yeye tumaini.
Though I had so many miseries and so many tribulations and so many dismissals and so many issues in my life because of a curse, but I made him to be my trust.
Nikatupa herizi zote na sanduku limejaa vidonge, nikasema na nife kwa Mungu wa mwanzilishi.
I threw away all the charms, and the box was full of remedies. I took them all away from him.
Nimevaa herizi hizi na mizizi nimekula na vidonge nimekula, sikushawishiwa na mtu.
I had worn the charms. I've eaten all the herbs, all the tablets I've eaten them. I was never incited by anybody.
Nikasema kama nikufa kwa Bwana Mungu, lakini dhambi ni basi.
I said, if it means dying, let me die in the Lord God. But it's enough for sin.
Ndio nikaja hapa nikafundishwa sasa.
So I came and then I was taught forward.
Mungu yule nimemfanya kuwa tumaini, nikafundishwa anatakaje.
God whom I have trusted, I was taught how he wants.
Anasema heshimu baba na mama, amtukanaye baba na mamake, choo kinasema kufa na afe.
He says, honor your father and your mother. One cursing father or mother, the Bible says, let him die to death.
Mungu yule mtarajia aniokoe aniponye, anasema kutukana baba ni laana.
God whom I expect to save me and heal me. He says, cursing the father is a curse.
Mungu nisamehe, mimi nilifanya hivi na mimi nilifanya hivi, maana ndiye tumaini langu.
God forgive me. I did this and I did this. Because that is the one I trusted.
Nimefuata njia zote, nimechanjwa mwili wangu kila mahali, sikufaika kitu.
I've gone to all ways. I've been scarified the whole body. Nothing has happened good to me.
Nikamfanya Mungu wa tumaini langu.
But I made God of the founder to be my trust.
Kando na kumwamini anaweza, kando na kumwamini anaweza, hata aliweza kwa huyu akaweza kwa huyu.
Besides believing is able, besides believing is able, he did to this member, this member.
Tena nikamfanya tumaini langu, sasa tegemeo langu la uzima wangu.
Again, I made him to be my trust.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaweza kuwa na imani kwa Mungu kwamba kweli anaweza, Najua kweli anaweza, hata aliweza kwa Rimba, lakini hapana.
You can have faith in God that truly is able, fine. I know he's able. In fact, he did to remember. Fine. But now, no, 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 no. Really, really. No, no, no.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua kweli anaweza,
I know he's able.
Lakini hivi hivi tu, hivi hivi.
But just casually this way, okay, hallelujah.
Oho. Haleluya. Hujamfanya kuwa tumaini lako, tegemeo lako.
You've not made him to be your trust.
Sawa?
Fine.
Ni sawa.
It's okay.
Lakini anasema wanaomtumaini yeye ni kama mlima Sayuni, hautingishiki.
But it says, those who trust in him are like Mount Zion, can't be removed or shaken.
Hautingishiki.
It can't be shaken and moved.
Kutingishika, upepo umekuja, kisulisuli kimekuja, hata uone umetikisika.
The storm coming to shake it, and the whirlwind coming to shake it. You see the mountain shaken.
Anasema unakaa milele.
He says it abideth forever.
Kisulisuli cha upungufu kija, utaona amesimama.
If the whirlwind of deficiency comes,
Kisulisuli cha dhiki kija, utaona amesimama.
if the whirlwind comes of whatever thing they are standing, the whirlwind of lack of peace coming, you'll see them standing reinforced.
Kisulisuli cha kukosa amani kije, utaona yeye amesimama. Atatetemeka kweli, lakini haondoki pale.
They'll maybe tremble somewhere, but they'll never be moved out of space.
Kesho wamuona anatembea. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
Tomorrow you see them walking and walking, there's power and wonderful power.
Hata shetani alete visulisuli namna gani?
Whatever the devil brings as a storm to you, even if the devil brings tribulations unto you, those who have made God to be their trust, the Bible says they can't be shaken or moved.
Hata shetani alete dhiki namna gani? Ambao wamemfanya Mungu kuwa tumaini, kinasema hawatikisiki, wanakaa milele.
They abide forever because God has encamped them.
Maana Mungu ndiye anayewazunguka. Mlima Sayuni.
Mount Zion.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapa moyoni hapa hatikisiki.
In your heart to be shaken.
Amen.
Amen.